Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo na mzee Kilinge hapa. Yaani hapa mpaka kieleweke kinachoendelea bwana. Tunazidi kutengeneza zile falsafa ambazo zinaendelea hapa. Mzee Kilinge, hapa sasa tunaliongelea ni kuhusu hizi thank you. Maana nyinyi mko kimya, wenzenu wameshafikisha kama watano, upande mwingine kama wanne, upande mwingine hatuelewi ni kwa nini mpaka hiyo tarehe 1. Mmetuwekea nini mpaka tusubirie tarehe 1?
Kwanza kitu kimoja nilizani uliwahi kunioji wiki hii iliyopita hii. Ulinioji na nikakwambia watoto siku zote wanaanza kufagia uwanja. Na siku zote unaona bana, fagia uwanja wanakuaga watoto, alafu wanaume wanakuja baadaye, midume ndio inakuja baadaye kuchukua mke. Umeelewa vizuri? Yaani fagia uwanja inakuwepo upande wa nani? Sema upande wa kikeni.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Ehe, fagia uwanja kwanza mara nyingi inatumikaga sana upande wa kikeni. Maana yake sasa sisi wanaume sasa ndo tunakuja pale kuchukua nani? Kuchukua mtu. Umeelewa vizuri? Tunaondoka naye bibi harusi wetu. Maana yake kwanza nilikuambia wataanza wao kufagia uwanja, sio sisi midume. Sisi shughuli ya wanaume sisi ya kina baba inakuaga usiku. Shughuli ya kutafuta watoto wana nani kila mbilinge zote sisi inakuaga usiku, watoto wamelala. Yaani mtoto akishalala na mavi kajinyea kwenye pampers. Sisi ndo tunafanya shughuli zetu sasa. Umeelewa vizuri?
Mzee Kilinge, labda nikwambie usichokijua, bosi alivyokuja kaja na mbinu nyingine tofauti.
Ehe. Bosi gani?
Mo Dewji rais.
Kwanza wewe nisikilize vizuri. Mimi sina pesa. Umeelewa? Sina pesa. Lakini sasa ukisema kwenye bosi kaja, yani bosi kaja, yani Mo Dewji kaja kivingine, yule bado kunchwala tutapeli kunchwala. Umeelewa vizuri? Yule yani yule kunchwala. Unajua yule kunchwala? Yani yule tapeli kunchwala. Umeelewa vizuri? Mimi siwezi kumuita bosi kwa sababu bosi hawezi kwenda Instagram live.
Mzee Kilinge, kwa kuwa sikiliza kwanza, kwa kuwa hayupo kwako ndiko na maana hutomuita bosi.
Nisikilize.
Wenzako wanamuita bosi kwa sababu ana heshima, ni rais wa heshima.
Nani? Nani? Heshima, kila mtu anaheshimika. Yaani yeye ataheshimika na anayemheshimu na mimi naheshimika na waone niheshimu vile vile. Umeelewa bwana? Ubosi wa kwanza, ukiujua ubosi wa kwanza ni kuheshimika, sio kwa sababu mpaka uwe na pesa. Ubosi wa kwanza kukuheshimu wewe kwa hali yoyote uliyokuwepo nayo, ndio ubosi wa kwanza huo ujue. Yaani muogope mtu anayeheshimika kwa hali yoyote aliyokuwepo nayo, awe maskini, awe fukara, akiheshimika huyo mtu. Yaani kwa sababu yule wewe unasema yule anaheshimika, yule heshimiki, yani inaheshimika hela yake sio yeye. Umeelewa vizuri? Yeye bado nisikilize.
Alafu kuna kitu kimoja naomba nikuambie, kwa sababu niliona unataka kukimbilia kule, ana kazi nyingi, kuongea na fans wake inakuwa ni vigumu, inabidi atupie tu kule mtandaoni wapate taarifa yake kwamba kasema hiki kasema hiki.
Ehe.
Kwa hiyo wewe inakuuma au unaona ni tofauti sana, kwa sababu yule ni bosi,
Bwana, ulimwona tajiri gani duniani huko wa mpira anakaa Instagram live, anachagua cabinet ya uongozi wa mpira? Mimi nataka unijibu wewe swali kwanza. Ulimwona tajiri gani wa mpira? Umeelewa vizuri eh? Ambayo kakaa Insta live anachagua uongozi wa timu yake akaongoza.
ni njia nyepesi aliyoichagua kwa sababu ana kazi nyingi.
Kwani alichaguliwa akiwa wapi? Si Dubai? Huko hajaja, sikaja, yuko hapa hapa. Kwa ajili gani sasa hiyo ndege asipande akaja hapa? Kwa ajili gani asichaguliwa live?
Hujuma kama wewe mojawapo ukijua kwamba anakuja hapo unaweza ukahujumu, ndio kitu ambacho nilikiona kwamba anatakiwa awe street katika akiongea anakwepa viunzi vingi.
Na ndo ndugu yangu mwandishi, nisikilize mwandishi, nikwambie jambo moja.
Wengi mnamnyoshia kidole.
Na ndio maana nikakwambia hakuna mtu tapeli kama Wahindi. Umeelewa vizuri? Mimi nisikilize, mimi nakwambia hakuna watu matapeli wanacheza na fikra za raia kama Wahindi. Yaani Wahindi wanakorofisha sana ujue serikali. Lakini sisi wanacheza mind game kwetu sisi raia kawaida, wananchi. Tuone wa maana. Lakini hakuna watu wana mind game kama wale. Watu wanatata watata ujue hata katika ulipaji wote mpaka wa makodi. Wahindi ujue waogope. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambia Wahindi wanacheza mind game kupita kiasi. Yaani Muhindi anaweza akakuaminisha wewe jambo. Hivi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikwambie nikupasulie wewe. Manja hajatupa eneo la wapi lile?
Giza ulole.
La Geza lile. Hajatupa.
Ndio.
Kankabidhi mpaka nani? Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Unaelewa hivyo? Kankabidhi pale. Sawa, ilivyokuja kakabidhi eneo la nani?
Na uzinduzi ulifanyika kabisa pale.
Kakabidhi eneo la nini? La serikali. Unaona vitu hivyo. Yaani wizi wao walivyosomea. Tunakuja huyu. Huyu hajakabidhi pale undi mbele ya waziri pale na kabineti ya Simba. Huyu Mo Dewji hajakabidhi undi pale ya pesa.
Kubwa tu ya B20.
Umeelewa vizuri eh? Na mpaka uongozi wa serikali ukiwa wapi?
Ndio front.
Ukiwepo pale pale, si ndio? Haya, pesa kaiweka.
Yaani ndio ninakupa sakata zao la Wahindi. Yaani Wahindi, wewe umewahi kusikia sakata la Balesa? Umewahi kulisikia angalau siku moja? Umewahi kulisikia? Umewahi kulisikia sakata la Garibu? Umewahi kulisikia? Umeelewa? Au nani, au Rostam, umewahi kulisikia Rostam ana sakata lolote lingine ambalo la kukabidhi sehemu au pesa afu ikaonekana hakuna? Umewahi kusikia? Muhindi, yani Muhindi ana matatizo. Umeelewa? Muhindi anakuwaga na matatizo makubwa sana Muhindi. Na ndio maana mimi yule simuiti tajiri, namuita kunchwala. Kwa sababu gani? Anacheza na mind game na fikra za ubongo za watu. Anacheza kitu ambacho anajiaminisha kwamba yeye ndo msafi, wakati yeye ndo mtu wa hovyo. Serikali kama ingekuwa watu wa kutoa siri kwa mambo yaliyofanya yule kwenye katiba ile ya Simba ile, mimi ninakwambia wana Simba wangekimbiza yule kama mbwa koko. Mimi ninakwambia, yani ile katiba jinsi alivyoichezea ile ya Simba ile, yule alivyoichezea ile katiba ya Simba, mimi ninakwambia wana Simba wangekimbiza kama mbwa mwitu. Umeelewa? Sako lake itakuwa kama sako la nyani. Lakini yani kawaaminisha, wamejazwa ujinga.
Mzee Kilinge
Wewe anaenda Insta live anasema namchagua Princess Magol, namchagua Princess sijui nani, namchagua dadi sijui nani, namchagua sijui shangazi kwa maslahi ya wewe si urudi tu kwenye kabineti, rudi waite, chagua basi tayari, mpaka uende kwenye live. Haya, anauliza wana Simba na msikilizeni nyie, tusajili nani tuache nani? Sasa wewe hivi wewe akiwa Insta live, umeelewa vizuri?
akiwa wapi?
Sasa wewe unauliza mashabiki. Shabiki kila mtu ana mchezaji wake. Ukiuliza wana Simba na msikilizeni nyinyi, tuache nani? Tusajili nani? Unamuuliza nani? Unayemuuliza nani? Na wakati swala hilo sio la kuuliza mashabiki, swala hilo wewe la wewe na kabineti ambayo usajili. Umeelewa vizuri? Yani Muhindi ni chupli kupita nini? Kupita kiasi. Kwa sababu huyu huyu Muhindi hawataki tu wana Simba kuelewa. Kwa sababu gani? Mimi ndio maana nakwambia baada ya madunduka wanaitwa dundukana. Umeelewa vizuri sasa hivi? Sawa, mimi ninakuambia hapa hawa wanaitwa dundukana kwa sababu ya tatunzuka. Yaani hao KA tatunzuka dundukana kwa sababu ni watu wasiojielewa. Huyu mimi ninakurudishia, alisema nitasajili wachezaji popote pale katika Afrika hii wazuri. Kushindana na nani? Kushindana na Rari, na TP Mazembe, na sijui nani, Wydad sijui nani. Haya, kasajili wapi? Lini umewahi kusikia anagombea mchezaji na Wydad? Lini? Lini? Unasikia tu yeye anagombea mchezaji na Coast tu. Ngumi mpaka zinalika na Coast tu. Coast tu anakutoa jasho. Yaani Coast anakudindia wewe. Coast anakudindia. Alafu unasema wewe timu kubwa. Coast unampita mlango wa nyuma Coast. Unaenda tu pale Coast. Huyu ana mkataba miezi mingapi? Ana mkataba muda gani? Bwana mkataba miaka miwili. Shilingi ngapi? Milioni kadhaa. Tunakupeni milioni kadhaa. Mshahara kiasi kadhaa. Umeelewa vizuri? Njoo huku. Ndio ukubwa huo. Yaani unavyoona National Rally wale, yani wao wapite mlango wa nyuma. Unavyoona TP Mazembe wapite mlango wa nyuma. Unavyoona Wydad wapite mlango wa nyuma. Unaona Zamalek wapite mlango wa nyuma. Umeelewa vizuri? Yaani wewe nenda uliza mkataba. Ana mkataba? Anao. Kama anao unaongea nao mwenyewe kwanza, alafu unapiga hodi mule ndani mule. Ukishapiga hodi wao na sasa huyu chupi, huyu tapeli, huyu karudishwa pale kwa ajili tu kurekebisha katiba na kurudia tena hilo neno. Na kuambia ndugu mwandishi, huyu kapelekwa pale kwa ajili ya kurekebisha marekebisho ya katiba tu. Akishamaliza hayo, mimi nakwambia miezi 7 huyu akitimia huyu, njoo uchukue jicho hili.
Unasemaje?
Ndio nakwambia hivyo, akifika miezi 7 pale. Njoo mimi nakwambia nitakukatia hapa.
Mzee Kilinge, unataka kuwaaminisha mashabiki na wanachama wa Simba kwamba wamuone ni mbaya.
Umeelewa vizuri?
Hana, wenzao walikwambia wameridhika jinsi alivyo, hana baya.
Nisikilize.
Kaingia mtu mwenye hela pale, hana baya.
Nisikilize. Hiyo ndo akili sasa. Hata wewe mkeo anakuambia bwana, mke wako tumemkuta baa pale na jamaa mmoja anatoka gesti yuko hivi, anakuambia mwache nimempenda huyo. Umeelewa vizuri? Mwache nimempenda huyo. Mwisho wa siku sasa anakuja kutembea na ndugu yako ndani ya nyumba. Unasema mimi nilikuwa nasikia toka zamani tu, kumbe wewe ndio ulivyo. Ukati wewe ndio bidi ufanye maamuzi toka mapema. Unasubiri mpaka linabomoka ndio useme nafanya maamuzi. Mimi ninachotoka kukuambia kitu kimoja tu. Yule karudi pale mzee wa Chupli. Yule mzee wa Chupli karudi pale. Sisi tuache. Hawa tutakutana ngoje ngao jamii, tuna nduga 8 au 7 au 9 pale. Mimi ninakwambia tuna nduga 8 au 7 au 9 pale.
Unasema?
Mimi ninakwambia hivyo. Yaani tunza hiyo clip hiyo. Kama mwanzo tuliwafunga 5, sasa hivi tumoka kaja huyu nani huyu ng'ombe moka kaja. Wao namuona tajiri huyu sikaja. Mpira siku zote unayoshika kasi huko duniani, Waarabu, Warusi ndo wanashika mpira. Muhindi ulimuona timu gani huko duniani anayo? Niambie timu ya Muhindi ukiiona, ukimuona huko duniani anaongoza Muhindi timu tofauti na kwao India. Ukiona Muhindi kachukua timu, ukiona Muhindi kachukua timu ya mpira huko duniani huko, tofauti na hawa makolo. Umeelewa vizuri? Tofauti na makolo. Mimi ninakupa 500,000. Ninakupa wewe 500,000. Mtu haja niambie timu hii tajiri wake Muhindi, mwenyekiti wake Muhindi. Mimi ninakupa 500,000 kwa sababu hawa ni watu Wezi kwenye cabinet hawa ni wezi ambao yani ujue wezi wa kwanza duniani Wahindi. Mimi nakwambia hivyo. Yaani wanawafanya watu kuwa kama hawajielewi, wanawafanya watu kuwa kama wao, yani ndo wandazimu hawajasoma, wao ndo wamesomea. Yule unajua kasomea uchumi yule baba. Usimuone bwege, kasomea vitu vingi yule katika idara ya pesa.
Mbona unamkubali kumbe?
Umeelewa vizuri? Yani kasomea, sio nankubali, usiniambie kukubali. Yani kuniambia kumkubali, sijakwambia kwamba hela yule hana. Nimekwambia sio tajiri, yani tajiri chupli. Yani maana yake yeye anapata utajiri kwenye chupli chupli. Umeelewa vizuri? Sio kwamba sikumkubali. Ina maana wewe hata ukiwa na elimu, ina maana chizi hata kiongea neno la msingi mimi nitakosa kukubali. Lazima nikubali. Ina maana yeye ana elimu ya wizi. Elimu yake yeye kapata ya wizi ya chupli. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia yule mimi ninakwambia jambo moja tu ninachokuambia mimi. Yule ajaja kuitengeneza Simba. Yule kaja kurekebisha mafaili yale aliyokorofisha. Yaani yule umwambia njoo uanze tena baba. Hapa njoo, umpira huu, usiukimbie. Unaukimbiaje wakati wewe ndio ulioanzisha sebene hapa? Njoo hapa kwanza, kaa hapa. Tukurudishe kwenye kiti chako, upewe ndoige. Ukishapewa ndoige, alafu akili wana Simba itawaingia vizuri. Alafu ukishakosa kombe na wewe ukiwemo, watashindwa kuntukana Mangungu sasa. Watakutukana wewe. Sasa wewe kutukana ndio tutauliza, je, mmetosheka wana Simba tumtoe tuanze tena upya kwenye mabadiliko? Ndiyo, kwa sababu yule karudishwa kwa sababu ya mabadiliko tu. Yaani kurekebisha katiba, sio yani, na ndio maana Azike kakosa. Tunakuja chupli imeanza ile, karudisha magoli, chupli imeanza kuja hapa tena, huyo Chama ndo anataka mihela ko, umelewe na mshahara ko, wao hauwezi. Chama yani Chama kwa yale aliyopewa Yanga na maendeleo aliyopewa Yanga, Chama kuacha mtazuia treni pale na meno. Mtazuia treni la umeme ile na meno. Mtazuia treni la umeme na meno. Akiacha ile pesa Chama. Mimi ninakwambia yule pale hapa Pacome Azizi. Dube, Pisi Dube mpaka Azam wameanza kulialia na wao vile vile wanalialia ujue. Hujasikia Azam wanalialia. Wanaulizwa Dube vipi baada ya kufunga goli la kichwa lile. Kawasalimia tu kaenda. Akamwambia mnasemaje? Mimi nipo. Akaambia da, baada hii hatari. Simba na wao wakasema baba, kazi tunayo. Pale panakaa mabango mawili pale Msimbazi, la Dube la Chama, yanaangalia namna hii. Chama mwamba Lusaka, Dube mtu hatari ambao mbaya wao mwanaume wao kila siku. Wao wameanza wakiulizwa Dube vipi, waulize TFF. Sasa TFF wamefanyaje? Sasa hivi kesi wamehamisha TFF. Kwani aliyopeleka kesi kule nani? Si Dube. Hata wamepeleka sasa, wao wanaulizwa wao, mchezaji wenu ni vipi? Sasa ndio ameshamalizana. Baba Dube kashamalizana. Dube sasa hivi anakula upepo tu. Dube anakula la, hataki buguza, hataki nini, hataki nini, hataki nini. Dube katika mtu ambao ukimuuliza Dube live, mimi unajua nimekutana naye. Nimekutana naye live kabisa. Umeelewa vizuri? Na maongezi kabisa tunaongea, namuuliza. Anasema hivi Mzee wa Kilinge. Subiri tu amtangaza, alafu mimi nitaposti picha ambayo mimi Dube naye namuuliza maswali. Na ananiambia Mzee wa Kilinge ilikuwa kwanza, yani Yanga ilikuwa ninaipenda toka zamani. Kipindi anakuja kunisajili hawa walisema wao viongozi wa Yanga. Unaona bana? Yaani wale Azam wale Popat yule anaenda kumsajili yule Dube yule. Alisema yeye kiongozi wa Yanga kuja hapa ndo akapelekwa kule uwanjani akasema hapa sijui nini sijui kufanyaje, akamwongopea, ndo ikaenda tena ikaonekana kwamba Azam na Yanga lao moja. Kumbe alipopata utofauti akajua kumbe Azam na Yanga ni maadui kama unavyoona paka na chui. Umeelewa vizuri? Sasa akaona basi poa, haina shida. Sasa akaona mimi mbona nikifunga Yanga wanafurahi, nikifunga Simba wananuna, matajiri hao nani inakuwaje Balesa? Ukifunga Yanga Balesa ujue anakaa vizuri. Akifunga Simba Balesa ujue pressure inaongezeka ujue. Daktari anakimbia. Sasa akaona oho, huu sio mpira huu. Hawa ninaambia partner na Yanga. Sasa hivi inakuwaje? Akiangalia kule Yanga anafika finali mara vya medali kila siku. Na yeye umri unaenda. Kombe atalipata lini? Akaangalia akasema nikienda Simba kombe silipate kwa sababu kuna miaka 10 mbele kuto kubeba wao kombe, tunabeba sisi tu. Yaani sisi peke yetu. Umeelewa vizuri? Akachungulia. Akasema engineer ndio nisainishe mwanangu. Engineer akasema basi haina shida. Akasema mimi nagoma mwenyewe natoka kuna hela nitawapa. Karudisha hela zao. Sasa hivi yuko free, kamwaga wino baba. Dube tunaye sana. Dube tunaye sana. Mwaka huu tunafika finali kombe la Champions League. Asiotaka ndo kataka, asiotaka kapenda. Mimi ndo nakwambia hiyo itapigwa kitu kimoja kinachoitwa awile mwana awile mundu.
Ale mwangu aume itapigwa ndo ige ambao nkanye mwanao itapigwa msimu ujao tarehe 8 tu tunavana nao madunduka aka wazee wa feria aka tatunzuka. Yangu ndo hayo, lakini kadi kwanza jiandikishieni, chukueni kadi, pambaneni, muwe wanachama, sio maneno maneno tu, sio maneno maneno na kadi. Chukueni kuwe mwanachama hai, sio mnaangalia angalia naye muwe wanachama hai, mufuatilie, mchukue kadi na mulipie kodi ada ya kadi, muende kwenye matawi mkasajili, muwe wanachama. Sio mnashangilia shangilia tu kama hivi, mnasikia Dube anakuja nini anakuja sijui nini, inahitajika pesa baba, pesa, ankara ankara, maokoto. Kuweni wanachama. Ala, yangu ndo hayo baba.
Asante sana mzee Kilinge, kama kawaida watu wamekuelewa, watakusikiliza. Basi kikubwa ni kusubscribe na kulike hapo ili uweze kumpata mzee Kilinge vizuri tena. Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, tuko pamoja sana.